Waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda walisonga mbele siku ya Jumapili katikati mwa Bukavu, mji wa pili kwa ukubwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakikabiliana na upinzani mdogo kutoka kwa wanajeshi wa serikali. Waasi hao wamekuwa wakitafuta kuuteka mji huo wa kimkakati tangu kuuteka mji wa Goma mwishoni mwa mwezi Januari. Kuanguka kwa Bukavu inaashiria maendeleo makubwa zaidi ya kundi hilo lililojihami tangu lilipofufua uasi wa muongo mmoja huko mashariki mwa Kongo mwaka 2022. Mwishoni mwa Jumamosi, ofisi ya rais wa Kongo ilisema mji mkuu wa mkoa ulisalia chini ya udhibiti wa askari wake na vikosi vya washirika, lakini mapema Jumapili waasi walikuwa wameingia katikati mwa Bukavu. Msemaji wa M23 Willy Ngoma aliliambia shirika la habari la Reuters kuwa wanamgambo hao walikuwa mjini humo na alichapisha picha kwenye mtandao wa kijamii wa X wa kundi la wapiganaji wakiwa wamepiga picha katika eneo la Independence Square katikati mwa mji mkuu wa jimbo hilo. Kusonga mbele kwa kasi kwa waasi tangu mwanzoni mwa mwaka huu na kuhusika kwa wanajeshi kutoka nchi jirani kumezusha hofu ya kutokea kwa vita vya kikanda katika mzozo unaotokana na mvutano wa madaraka, utambulisho na rasilimali tangu miaka 1990 ya mauaji ya kimbari ya Rwanda. Kongo ni mzalishaji mkuu duniani wa tantalum na cobalt, sehemu muhimu katika betri za magari ya umeme na simu za rununu. Pia ni mzalishaji wa tatu wa shaba duniani kote na nyumbani kwa amana muhimu za coltan, lithiamu, bati, tungsten na dhahabu. Wakazi wa Bukavu walisema Jumapili wameona wanajeshi wa M23 wakipitia wilaya ya kati tangu asubuhi na mapema bila dalili za upinzani. Wakati mmoja, milio ya risasi ya hapa na pale ilisikika kutoka Camp Saio, kambi kuu ya kijeshi ya Bukavu. Watu wawili wanaoishi karibu waliliambia shirika la habari la Reuters.
Naomba tu amani tu, utuletee amani na makazi, bafungue makazi, kila mtu afanye activité yake sawa vile kawaida. Tunashukuru kuona gisi baliingia, hakuna hata maafa, angalau kwa mahitilafu ya zezi kosa, lakini tunashukuru kwa ile kuona Goma tulipoteza watu wengi, lisi ya ma 3000 personnes ilipoteza maisha. Mekwetu tunaona gisi baliingia bila hata shida moya, na tunashukuru kwa ile, na njoo tunasema Mungu awasaidie kwa ile.
Hapa juzi na jana différence shaku juu ile masasi yenye ilikuwa inalia hailie tena, vitu vishashanje, ba M23 bashafika banatuongelesha bien, hakuna tatizo ya sana juu masasi hailie tena, ina tunaishi nabo tu ngisi biko juu masasi hailie tena, ngisi tukwango ye usalama iko.
Kevin Sewe, Mwanzo TV.